Yes, kama kawaida, hatua ya pili katika utengenezaji wa sabuni ya unga. Nafahamika kwa jina la Mohamed Gawaza, na hapo tulikuwa tukitengeneza sabuni ya unga maeneo ya Sinza Mall kule. Nadhani watu wengi sana walifahamu na waliohudhuria walinipata. So, namba zangu za simu 0718567689, 0684863138, 0743214416. Instagram kwa sasa unaweza kunifollow kwa jina Mohamed Gawaza, YouTube kwa Gawaza Brain, vile vile Twitter Mohamed Gawaza na kadhalika. Vitu vingi vingi kabisa utapata kupitia YouTube channel yetu hii Gawaza Online Television. I say, katika video ya kwanza nadhani tulitia tu maji kisha tukatia na sulfonic acid katika utengenezaji wetu sabuni ya unga. Na sasa hatua ya tatu, unachukua kitu ambacho kinafahamika kwa jina la soda ash light, unakuja kuitia mule katika maji yako ambayo mwanzo kabisa ulitia maji na ukaja kutia hii wanaita sulfonic acid. Kwa hiyo unatia soda ash light. Kisha baada ya hatua ya kwanza kutia maji, ulipotia sulfonic acid ukaja ukachanganya mpaka ikaja kutokea tope jeupe, na hii ndiyo formula ya utengenezaji wa sabuni ya unga. Kwa hiyo utakapotia kitu kipya lazima ukoroge mpaka uhakikishe kimeyeyuka kabisa. Pia make sure umevaa gloves, safety gears zote umevaa. Kama hapo sisi tulikuwa tunafanya kiholela, lakini tulivaa safety gears zile. Kuna mwenzangu hapo alivaa safety gears akawa anakoroga vizuri vizuri kabisa. Alivaa gloves, akaja vaa mask na akavaa ile kofia na mabuti ambayo yanaweza kumkinga kwa hali namna moja ama nyingine kutokana na chemical kali ambazo zinawezekana zikamshambulia. So katika vipimo siwezi nikakutajia moja kwa moja, unifuate wewe WhatsApp utapata vipimo vyote ambavyo nahusika katika uchanganyaji hapo, na hii haitakuwa ya kawaida, itakuwa ni inabidi uingie katika darasa letu utapata vipimo. Kwa hiyo kuna document ambazo nilishaziandaa zipo WhatsApp, utakaponifuata tu utakaniambia namba document, utazipata moja kwa moja ambazo zina vipimo. Ukitaka utengeneze kilogramu 10, ukitaka utengeneze kilogramu 20, ukitaka kilogramu 100, any amount you want. So chochote unachokitaka lazima nitakupatia kipimo. I say baada ya kutia mpaka kukamilisha sodium sulfate, unachukua kitu kingine ambacho kinafahamika kwa jina la brighter. Nadhani kama sio video hii ni video ya tatu utaifahamu. Brighter huwa na rangi nyingi. Kuna nyingine ipo ya njano, kuna nyingine ipo ya blue. Subscribe hapo chini uweze kupata updates na trend nyingi ambazo kila video nikitoa utakupata moja kwa moja message kupitia email yako. So ili brighter utakapoiweka humu itageuza rangi ya hii sabuni yako. Wengi sana wananipigia simu, mwalimu, kuna changamoto, na hiyo changamoto hata mimi kipindi najifunza ishanikuta, nikawa nashinda ku contain au ku control amount ya brighter katika utengenezaji wa sabuni yangu. Brighter huwa ni kiasi kidogo sana tunatia humu. Kimfano, ukichukua kijiko cha chakula kile nusu tu cha chakula nusu, ukaja ukatia katika kilogramu 4, sabuni zikane kawa yote rangi ya njano, au kama unatumia brighter ya blue basi sabuni ikawa ya blue. Kwa hiyo make sure unatumia brighter kidogo sana. Kama unacho kijiko cha chakula ni vizuri zaidi ukatumia nusu. I say, na video hii pia itaendelea mwishoni, utafahamu. Na bado kuna nansa bado hatujaweka, kuna perfume bado hatujaweka mwisho.